Yesu Kristo ili uweze kuhamisha milima yenye iko mbele ya maisha yako. Kila mtu iko na mlima wa maisha yake, kila mtu iko na difficulté ya maisha yake, kila mtu iko na changamoto. Usitarajie mtu mwingine njoo akuje aondoe hiyo changamoto yenye iko mbele zako. Ile magumu yenye unajua unayapitia, maisha yenye uko unaona kwako ya kwamba ni magumu, ni mlima ambao uko mbele yako. Lakini Yesu akaambia wanafunzi wake, msishangae kuona ninaambia huyu mti ukauke na unakauka hapo hapo. Akawaambia mkiwa na imani kidogo tu, ili la mti kuambia mti ukauke, aseme silo hilo tu, bali mtatenda mengi zaidi. Yeye akawaongezea kuambia magumu yenye mko nayo, milima yenye iko mbele yenu, kama mkiwa na imani, mko na uwezo wa kuambia hiyo magumu itoke na inatoka. Lakini kinachohitajika ni kuwa thabiti katika maisha ya imani. Mitume walikuwa wanatembea na Yesu muda mrefu, na siku moja walijaribu kuombea mtoto mwenye alikuwa na kifafa, lakini haikuwezekana. Yesu alipofika hapo akasema kwa dakika moja tu ile pepo ikatoka. Wanafunzi wakamuuliza, jameni, mbone tulijaribu lakini haikuwezekana? Akamwambia no, aseme kwa sababu muko na imani chache, hamuyathibitika katika imani. Na leo hii tunaweza kuwa wengi hapa, lakini utakutana wenye wako na imani katika Kristo ni wachache, wenye wako na matumaini katika Yesu ni wachache, wenye wanasadiki ya kwamba Kristo ni Mungu ni wachache, wenye wanasadiki ya kwamba Kristo alikufa na akafufuka ni wachache, wenye wanasadiki ya kwamba Yesu alisema nimewapa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na makusudi yote ya shetani, hakuna kitakachowazuru, ni wachache. Wenye kuamini nguvu za Mungu ni wachache. Hata mkitabu cha Timotheo Biblia inasema ya kwamba hawa watu wana sura ya utauwa, lakini wanakana nguvu za Mungu. Hawaamini kazi ya Roho Mtakatifu. Wakristo wengi hawaamini ya kwamba Mungu anaweza na anatendaka mambo ya ajabu. Wakristo wengi wako tu na jina, lakini ndani mwao hamuna imani ya kujua kwamba waliyemwamini ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawaamini ya kwamba Yesu ana uwezo wa kuokoa maisha yao na ni Bwana wa maisha yao. Na inafanya watu wengi wakumbwe na upepo wa kila aina. Manabii wa uongo leo wanadanganya watu kwa sababu hawako thabiti katika imani ya Yesu Kristo. Watu wengi, acha nikwambie, watu wengi ukiwaona wanakaa kwenye vyumba vya maombi 40 jours, wanatawa miezi miwili, miezi mitatu. Wale watu hawamtafute Mungu, wanatafuta miujiza, wanatafuta mafanikio, wanatafuta waponye miili yao, stadi, wanatafuta faida ya mwili, lakini kichunguza ndani mwao hawana imani ya kwamba Kristo anaweza katenda katika maisha yao. Leo hii zaidi wa mama wanadanganywa sana sababu ya upungufu wa imani. Unakutana wa mama leo wako wanawainamisha maji ya kila aina. Acha nikwambie, Mungu hachanganywe. Kama ni dawa ni dawa, kama mtu ni mfumu ni mfumu tu, kama mtu ni mganga wa kienyeji ni mganga wa kienyeji, kama ni herboriste ni herboriste, ama ni daktari wa kizungu ni daktari wa kizungu. Lakini acha nikwambie, hata siku moja hautakuja kwenye mtu mwenye kuamini Yesu Kristo, unakuja kumwambia Mungu akuondolee shida yenye uko nayo, kisha akamate maji, akamate lingatera, akamate mafuta, akamate no, no. Ye ndani mwake anajua kwamba niliyemwamini ni yote ndani ya yote na katika yote. Niliyemwamini aliniambia lolote nitakaloliomba nikiamini, hakuna jambo litakuwa ngumu kama ninaamini ya kwamba anaweza. Akaambia mitume, mnashangaa juu ya mti kukauka, lakini acha niwaambie, mkiwa na imani.
Sio hili tu, mko na uwezo wa kuambia mlima toka, jitupe baharini, ninaenda. Hii mkuyu toka. Lakini kwa nini leo kanisa watu wanaendelea kudanganywa na ulimwengu wa giza, wanaendelea kudanganywa na wachawi, wanaendelea kudanganywa na wafumu? Mtu anaenda kutafuta msaada, anasema bamuombee. Kuomba sio kutenda, kuomba ni kusema. Haleluya! Kuomba ni kuomba kenye hauna. Naambia Baba mwenye kuwa na nguvu na uwezo na mamlaka, na kusihi tenda kama unavyopenda hapa. Plupart ya wamama wengi, imani inapopunguka ndani mwao, sababu hawaamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya miujiza. Haleluya! Ninapotafakari Yesu Kristo alitembea juu ya bahari, akakanyaga bahari kama nchi kavu, na akasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, yale aliyoyaona ninayatenda, naye atayatenda tena na zaidi ya hayo. Jitahidi sasa hivi ujichunguze, uangalie uko na imani gani, uko na kiasi gani cha imani. Je, imani yako iko thabiti? Je, wakati ya shida kidogo haukanake imani? Je, kweli kabisa kakitu kadogo hakiko kana kutosha mapenzi ya Mungu kweli? Je, haujakuwa kibaraka? Hauko manipulé, hauko utilisé na wachawi na warozi na watu wenye kutafuta faida ya tumbo zao bila kujua? Najua leo hii watu wako na formule mafundisho, wana formule upako ili watu wawaone wao, ila wasimuone Mungu. Mimi nakwambia mu maisha yako upande ngazi ya imani, uone uwezo wa Mungu, uone matendo makubwa ya Mungu. Ukijua uwezo wa Mungu, wakati wa shida hautakimbilia wanadamu, utakimbilia Mungu uliyemwamini. Nikakwambia kwamba kuna mambo matatu inayofanya imani yako iwe thabiti, wala foi yako ikuwe solide. Mambo matatu. Jambo la kwanza litakalo kufanya wewe ufikie kiwango ya kuhamisha milima, kiwango cha kukemea pepo linakimbia na assurance. Sababu mtu mwenye imani anakuwa na assurance. Maana Biblia inasema aseme imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo isiyoonekana kwa macho ya binadamu. Unatarajia Mungu atende kitu fulani, wewe ukione, lakini unaamini ya kwamba kitatendekana. Nikasema ya kwamba ili ufikie kiwango cha kuwa na imani ndani ya moyo wako, imani thabiti katika Yesu Kristo, uwe mtu wa kupenda kusikia mafundisho ya kutoka juu. Kuna mafundisho ya hapa chini na mafundisho ya kutoka juu. Haleluya! Uwe mtu wa kupenda neno la Mungu, sababu neno la Mungu halitokake chini, linatokaka juu. Nikakwambia kwamba kilichofanya safina ipande, safina kubwa itoke chini ipande mpaka juu ya mulima Ararati, haikukuwa maji ya chini, haikukuwa maji ya ocean, haikukuwa maji ya fleuve, haikukuwa maji ya lake, haikukuwa ni maji ya mtoni, ilikuwa ni maji iliyotoka juu, iliposhuka ikapandisha safina. Na ndivyo neno linalotoka juu litakupandisha ngazi ya imani. Soma kitabu cha Warumi sura yake ya 10 mstari wake wa 17 inasema nini?
Inasema namna hii: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Amen.
Amen. Shangilia neno la Mungu kwa makofi na vigelegele. Aseme, nikakwambia kwamba wale wote wanajipangaka majina za huduma, Huduma haitokake chini. Haleluya! Huduma inatoka juu. Kiangalia kitabu cha Waefeso sura yake ya 4, soma pale anza mstari wake wa 7 mpaka wa 12. Biblia inasema ili kanisa lijengwe, ili imani ijengwe, kulihitajika apande juu ya mbingu zote ili alete vipawa, huduma zitakazojenga kanisa.
Tunasoma kitabu cha Waefeso sura zake 4 mstari wake wa 7 hadi wa 12 yake.
12.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Usema nini? Juu
Basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi?
Nini? Ndiye na ndiye aliyeshuka
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Kusudi gani? Milisha watakatifu, Mwili wa Kristo ujengwe. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Nitaka kuambia nini? Patia mtu mchungaji, hawezi patia mtu mwalimu, hawezi patia mtu mwinjilisi. Anayepana ni Kristo aliyepanda juu ya mambo yote. Akikwambia juu ya mbingu zote, stadi juu ya akili na fahamu zote za binadamu, juu ya elimu yote ya binadamu. Hakuna elimu inaweza ikakupatia neno ambalo litaimarisha kanisa isipokuwa neno la kutoka juu. Kristo mwenyewe akupatie ile huduma ili upate kulijenga kanisa la Kristo. Yaani kitakachokufanya wewe uwe thabiti, uwe imara katika imani, sio imani ya kawaida, imani ya kutenda miujiza, ni kutamani kusikia mafundisho ya kutoka juu. Maji ya mvua ndio ilipandishaka safina. Neno la Mungu kama maji, maji ya mvua ndio inaoteshaka mimea. Haleluya! Kama maji ya mvua aishuke kutoka juu, hata baformule modele gani, maji kitoka chini haitaotesha mimea. Nikasema jambo la pili, ili uwe thabiti katika maisha ya imani, uwe mtu wa kuelewa yale unayoyasikia. Na utayaelewa je? Utaelewa ni wakati unatafakari neno. Soma kitabu cha Mathayo 13 mstari wake wa 23.
Mathayo 13 mstari wake wa 23 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30.
Yes. Tunda.
Amina.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yesu siku moja yuko nafundisha namna hii, akapiga macho ya kiroho ndani ya mioyo ya watu. Baadaye akapana mfano akasema, hawa watu wanafananishwa na wale ambao walipandwa mbegu ndani mwao, lakini hazikupata nafasi. Akasema mpanzi alienda kupanda mbegu, zimoja zikaanguka njiani, ndege zikakuja zikazikula na zikapotea, na kumbukumbu ya hizo mbegu haikuonekana. Zingine zilianguka kwenye miiba, Zilipoota kukosa ustahimilivu, zikafanya nini? Zikakuwa itufe na miiba, zikakauka, hazikuzaa. Na zingine zikaanguka kwenye mawe, zikaota haraka, zilipokosa mizizi zikanyauka, hazikufalia watu kitu. Na zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Zile zilianguka kwenye udongo mzuri zikazaa, na zilipozaa watu wakaona ya kwamba hapo palipandwa mbegu. Walipoona matunda ya hizo mbegu wakasema, kweli hapa kwa hii shamba kulipandwaka mbegu. Unaposikia neno la Mungu kile leo, kama matunda haijaonekana, hakuna matajua kama unasikiaka neno la Mungu. Na mitume hawakuelewa ile mfano nasema nini. Walipofika faragani, saa ya meditation, saa ya kutafakari ili wapate kuelewa. Hauwezi ukaelewa kama ukwake na muda wa kutafakari yale uliyoyasikia. Hauwezi ukaelewa ama una muda wa kufanya meditation, kucheua, kuruminer. Nikakwambia mbuzi inapokuja majani huko porini inakulaka tu haraka haraka, inatafuna haraka haraka, na ile majani haiwezi ikafalia kitu kama haitafika sehemu inatulia, inaanza kuruminer, inaanza kucheua, inaanza kurudisha tena ile majani, inaitafuna vizuri, baadaye naimeza, ndio itaenda kuifalia katika afya yake. Na wewe kila unaposikia neno la Mungu, neno la kutoka juu, neno la kweli, neno la kuokoa, lile unalolisikia kila wakati, habari njema ya Yesu Kristo inayoleta wokovu, hilo unaposikia, usipopata muda wa kupenda kuelewa, usipopenda kutafakari, kuméditer, hakuna siku tutaonaka matunda ya kiroho katika maisha yako. Hakuna siku utafanyaka miujiza, na hakuna siku utatokaka muukawaida, na hakuna siku utashindaka zambi, hakuna siku utashindaka dunia, hakuna siku utashindaka kawaida ya dunia. Wewe na wale wapagani mtakuwa mnafanana tu kila siku. Wale wanasikiaka, wewe ni mwanasikiaka, lakini kutokuelewa kwako unafananishwa tu na wale wapagani kile toleo. Na nikakwambia kwamba na hapo muulimwengu wa roho unafananishwa na nyama. Sasa nyama inasikiaka lakini haielewaki, haina muda wa kuméditer, haina muda wa kutafakari. Na Wakristo leo na watumishi wa Mungu leo wanafananishwa na nyama, wanatembea butupu sawa nyama na wanasikiaka, lakini hawana muda ya kupenda kuelewa, hawana muda ya kutafakari lile neno linasema nini na Mungu anapenda nifanye nini katika maisha yangu. Wanageuka kuwa kama wamai mai wa neno la Mungu, wakitupa neno yeye anajikunguta mai mai, hana muda wa kutafakari. Na ni huzuni sana. Yesu akasema, ole wenu nyinyi munaosikia. Ingilikuwa Sodoma na Gomora wangisikiaka haya mko mnasikia, wangeanguka kwenye magoti, wangitubu na wangeokolewa. Acha nikwambie, hakuna kitakacho kukuhukumu na mimi sitakuhukumu, maana siko hapa kwa kuhukumu watu, lakini ile unasikia, ingilikuwa heri usingelisikia. Sasa yale unayoyasikia ndio utakao kuhukumu ile siku. Kila siku anakuambia acha busharati, tunasikiaka na hauna muda wa kutafakari kujua hasara ya busharati. Na kuna siku na utasikia na utaelewa. Acha bwizi, acha bulozi, hausikie. Na kuna siku na saa utakumbuka hii ni tuko tunakwambia. Acha mambo yako nje za uchorochoroni, hautakuwa na picha mbili ndani ya kanisa. Lazima uhakikishe uko na picha moja, hapana kuwa na double face. Kinachokufanya kuwe na double face ni kwa sababu hauna muda wa kupenda kuelewa nini banakufundishaka, na una muda wa kutafakari. Kanisani unakunja shingo na nyenyekea, unatulia mtulivu, na nje tu hapa Pagani wa 100%. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie. Yesu yuko natarajia afanye mambo makubwa duniani, anatarajia miujiza ifanyike. Wanani watafanya hiyo miujiza? Utapenda wewe uonekane na elimu yako na ujuzi wako na pesa yako na ile unayoyajua, lakini hautapenda kufunua Kristo ndani ya maisha ya watu. So, hauna muda wa kutafakari Kristo. Na leo watumishi wanabakia wa majina tu na wanalimite Mungu sababu wana upungufu wa imani. Wanamtilia Mungu nini mipaka? Acha nikwambie, Mungu anaweza yote na neno lake ni kweli kila siku. Ile Yesu alisema ya kwamba mkiwa na imani tu kidogo, mko na kapasite, mko na uwezo ya kuhamisha kila problem, everything, kila kitu. Panda ngazi ya imani, uone kama utahamisha ile mlima yuko mbele yako. Hata kwa kuomba mnashindwaka kuja kuomba sababu haujui utaomba nani na ujue kwa nini utaomba. Vendredi ukie muombe, unashindwa, una vagabonde, haiko kosa lako, hauna dhabiti katika imani, haujui. Na mtu mwenye kuwa na imani anakuwa na matumaini kwa Mungu, anapendaka kuomba Mungu kila wakati, anapendaka kusikia Mungu kila wakati, anapendaka afanye uhusiano na Mungu kila. Ndio mtu mwenye imani ule. Imani hadi imani nyingine. Uliamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, amini na utendaji wake, amini na umungu wake, amini na mamlaka yake, amini ya kwamba anaweza kukuokoa na matatizo ya kila aina. Biblia inasema mimi siko miongoni mwa wanaopotea, na wewe usiwe miongoni wanaopotea. Maana watu wengi leo wanapotea. Watu wengi leo wanapotea na wako katika maisha ya imani, wako makanisa lakini wanapotea. Lakini Biblia inasema usiwe miongoni mwa wale wanaopotelea mkanisa. Ni balaa na mikosi mtu kupotelea mkanisa, mtu kupotelea mu maisha ya imani. Lakini panda ngazi ya imani, toka hatua moja panda hatua nyingine, ili usiwe miongoni mwa wanaopotea, wenye waamini ya kwamba Mungu anaweza, wenye waamini ya kwamba Mungu anabadilisha, wenye waamini ya kwamba Mungu ni baba yetu. Toka miongoni mwa wale watu, usidanganyiwe, bado hamujaona. Ukisikia habari za Antikristo wenye wako na imani tu ndio watapita pale. Wenye wako na imani katika Kristo tu ndio watatambuka hapo. Wanaweza wakakusheta, wanakusheta pesa, ukane imani juu ya mateso yenye uko nayo. Lakini ukikuwa na kiwango cha imani hautakubali kudanganyika kila kitu. Unakutana mtu anasedekana juu ya shida siku moja, ha! Na sana sede hayakuwa se njoo shida naishi iko pale pale, au contraire njoo najiangamiza. Hakuna kitu kibaya, hakuna zambi kubwa duniani kama zambi ya kukana imani. Mnanielewa jamani? Ile kuona kama Mungu hawezi, una desespere, unaona ya kwamba niliyemwamini iko incapable. Dieu est capable tous les jours. Mungu anaweza kila siku, na kama atende leo usione kama hajaweza wala iko pale pale. Kama hatendi, wewe muamini tu, tembea tu kwa imani, utaona mkono wa Mungu. Hakuna mtu mwenye anafikiaka viwango vya juu kuona muujiza wa Mungu kama hakukaza mwendo katika maisha ya imani. Zaidi kwa watumishi wa Mungu. Haleluya! Zaidi kwa watumishi wa Mungu. Sisi tunaishi kwa nini? Kwa imani. Biblia inasema wenye haki wangu hawataishi kwa matendo, bali wanaishi kwa nini? Kwa imani. Ndakuwa sina nguo leo, lakini sitakaa na imani, ndaendelea kubana pale juu mimi najua kesho atanipatia, maana natendeka kwa wakati wake.
Na watu wengi wako wanakana imani juu ya upungufu wa vitu vya kimwili. Nicho nikwambie, vyote vya unaonaka vinajitokeza vinaanziaka katika ulimwengu wa imani, katika ulimwengu wa roho. Uwe tafakari tu, unapotafakari, kwa nini Daniel alikubali bamtupe mpango la simba? Aliamini kama Mungu ana uwezo wa kumwokoa. Haleluya!